Chapa Dimba na Safaricom makala ya nne mwaka 2023. Unaweza kuona mitambo hii ya kipekee. Namuona wiki pale mtambo mkubwa huu Live Eye akiwa anachukua nafasi kwa ajili ya kufanikisha mawili matatu, maanake kupata mwelekeo ulio bora zaidi, walau kuweza kuweka mitambo hii kwenye eneo husika, tukijiweka tayari kabisa kwa ajili ya production ya michuano hii Jumamosi na Jumapili.
Wa kamera. Five. So mmoja ni wa rotation. Nakumbuka last time hakuna hata mtu ametoka kwa nini? Ni wa kusaidia. Tu ni wa kusaidia. But ni atakuwa anafanya walking. So ukishaweka kamera moja hapo kwa walking, atakuwa anafanya hizo nini. Na kama yuko very busy anaweza assist azoea mwingine atakuwekea kamera hapo.
Yaani manzee, kuna mahali pako unashindwa kusoma. Baadhi ya wahusika ambao watawajibika katika kunasa matukio kwa maana kwa njia ya video na pamoja na utangazaji wa michuano hii kupitia kwenye page ile Facebook page na YouTube page ya Safaricom. Wahusika wakuu, wataalam katika ubora wao ambao wametwikwa majukumu kupitia Live Eye, wana uzoefu wa kutosha. Wengine kwa hakika wamepiga kambi kule Saudi Arabia, wengine wapo Qatar, na ni dalili tosha tu kwamba kwa ajili ya kuendeleza taaluma hii. Baadhi ya Wakenya ambao tumewashuhudia pia wakifanya makuu katika michuano mbalimbali ikiwemo kombe la dunia, walikuwepo wakinasa filamu ama wakipiga picha hizo kuona ubora wa kina Messi na kadhalika. Wengi wa wale wahusika wakuu ambao walikuwa wakifanya kazi hizo kwa hakika wanatoka hapa Jamhuri ya Kenya na wamepata nafasi ya kwenda kule nchini Saudi Arabia kuendelea na upambanaji wao. Wakina Bernard Okeyo, wapo wakina Mungai Josephat, na mzungumzia Osoti, yupo Kevin Francis Ngira, miongoni tu mwa wahusika wakuu ambao kwa hakika tunawakubali kutokana na ubora walionao. Kwa hiyo ni Safaricom Chapa Dimba mwaka 2023 katika mji wa Kisumu. Mji wa Kisumu ikiwa ni Kisumu region, kupata bingwa kwa upande wa wanawake na upande wa vijana wa kiume. Tutakuwa tunasubiri kuona itakuwaje, maanake tulitoka Bukhungu Kakamega tukapata upande wa Western Region iliyochukua magatuzi kadhaa Kakamega, Bungoma, Busia pamoja na Vihiga. Kwa hiyo hapa ni Nyanza sasa, tuweze kuona je, nani atakayeibuka kidedea? Maanake ni gatuzi la Nyamira, Kisii, Migori, Homa Bay, Kisumu pamoja na Siaya kuweza kuonyeshana utemi katika michuano hii. Kwa hiyo ni kujaribu kuweka mambo taratibu kwa ajili ya kuhakikisha kuona kwamba kufikia kesho sasa, kufikia kesho mambo iwe imekwiva kabisa, hakuna kubahatisha. Uwanja wa Moi mjini Kisumu. Hakuna kutupa taka ovyo, wapo wamepewa majukumu kwa ajili ya kutekeleza yote. Unaweza kuona kusafisha mazingira pia vile vile, mambo muhimu sana katika taratibu ya kutunza kile ambacho kwa hakika inatuhusu. Serikali ya gatuzi ya Kisumu, County Government of Kisumu, wanasema Hub of Prosperity, eneo la maendeleo hata hivyo. Kwa hivyo tuweze kuingia, kuna vyoo hivyo navyoviona labda kwa upande wa VIP. Hapo kesho jukwaa kuu watapewa nafasi kwa ajili ya kuja na kujiweka sawa katika maeneo haya.
Ni uwanja wa zamani huu, anaambiwa Franco Luambo Luanzo Makiadi amefika hapa kupiga ngoma miaka ya nyuma. Naambiwa Madilu System, wale vigogo wa mziki wa rumba kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zamani ikiitwa Zaire, nao pia vilevile waliwahi kufika katika uwanja huu. Kwa hiyo ni uwanja wa kihistoria, lakini mahali ambapo imefika lazima kwa vyote vile tuwe na maono ya kutosha kwa ajili ya kujenga viwanja vya kisasa. Mchina, Mjapani, Mkorea apewe kandarasi walau kujenga uwanja ambao kwa hakika ni ya kisawasawa kwa faida ya michezo mbalimbali na hususan mchezo wa mpira wa miguu. Hapa kuna Dala Sevens kwa mchezo wa raga huwa inapata wafuasi wengi. Nazungumzia pia vile vile mchezo wa mpira wa miguu ikiwa wakati mwingine ndio nyumbani kwa Gor Mahia, vigogo na vigogo ambao wamehesabika kwa miaka na mikaka, wakina Peter Dawo, wakina Alan Odhiambo, wakina Chege Ouma na kadhalika, wakifanya makuu Joseph Asembo kwa faida ya Gor Mahia miaka ya nyuma.
Unaona mimi nazaliwa wapi? Unaona hapa.
Mchezaji wa zamani huyo kwa faida ya Mumias Sugar, Harambee Stars ya Kenya, kwa maana Nicky Hama akiwa na mwanandinga pia wa zamani Shadrack Kandengo Odinga katika uwanja huu wa Moi mjini Kisumu.
Hiyo
Maandalizi ya michuano ya Chapa Dimba na Safaricom Kisumu. Wamejitahidi kuweka viti angalau kwa mashabiki watakaofika. Tunaweza kuona kwa namna jinsi maandalizi yanayofanyika katika uwanja huu, pia upande wa pili huko, na tuweze kuona vijana wanapasha misuli moto. Ni uwanja ambao umetundukwa zulia, wana mazoezi kwa umbali taratibu, nadhani ni watoto wa kike na kocha wao. Uwanja huu wa Kisumu. Baada ya kupasha misuli moto, sasa ni kuondoka kupata pumziko, kisha wengine waingie kwa ajili ya kutekeleza majukumu dimbani. Unaona sasa umuhimu wa kupata viwanja vya kutosha kwa faida ya kukuza vipaji. Kumbuka wakati huo huo Kenya, Uganda, Tanzania zimepewa nafasi ya kuwa wenyeji wa michuano ya dimba la bara Afrika mwaka 2027. Kwa hiyo wakati ni sasa, maandalizi ya kisawasawa kukuza vipaji ambavyo labda ndani ya miaka 3 basi itakuwa ni fursa kipekee kwetu sisi kuweza kushuhudia mtanange wa aina yake. Nazungumzia mataifa mbalimbali, tungetamani kuona vipi kwa upande wa Cameroon, vipi kwa upande wa Misri, vipi kwa upande wa Senegal, Nigeria, mataifa yote yale mabingwa wa zamani wakifika katika taifa la Kenya, Uganda, labda pengine na Tanzania. Lakini Kisumu pia ingefaa zaidi kuwa na uwanja ambao ungekuwa mwenyeji wa michuano hii ama michuano hiyo, ikizingatiwa kwamba ni eneo ambalo limetoa wachezaji wa kupigwa mfano, na pia vile vile mashabiki wengi kwa hakika wanapenda mchezo wa mpira wa miguu na ni kutoka kanda ya Ziwa pamoja na magharibi ya Kenya. Na upande wa pili kule shughuli za ujenzi zilikuwa zinaendelea, na nadhani labda ni kutokana na miradi mradi wa serikali, na magari yale ambayo unaona pale ndio yatatumika pakubwa hapo kesho kwa ajili ya kufanikisha upeperushwaji wa michuano hii ya Chapa Dimba na Safaricom. Taa zile giza inapobisha inamaanisha kwamba zitamwaya mwanga katika uwanja huu na kufanya kwa mchana bandia. Kwa hiyo ni eneo husika, eneo la kipekee kwetu sisi kuweza kuboresha walau iwe ni manufaa kwa vizazi vijavyo, manake imetumika pakubwa katika miaka ya nyuma na bado pia vile vile huenda ikatumika katika vizazi vijavyo. Yote ni kwa ajili ya maandalizi na tafanya subra tupate kuelewa yote ambayo hakika yatakuwa yanajiri katika uwanja huu, uwanja wa Moi mjini Kisumu. Naweza kuwa na mabango yanaashiria ama kuakisi kile ambacho tunatarajia kushuhudia, manake ilikuwa ni Kakamega, sasa ni Kisumu, kanda ya Ziwa Manyanza, kisha baadaye tuone tunaelekea bonde la Ufa, sehemu za Kitale, manake wakati uliopita mwaka 2020 ilifanyika kule Kericho, ambapo ugonjwa ule ama homa ya corona ikavuruga kila kitu na ikasitishwa. Kwa hiyo imerudi baada ya takriban miaka 3, na ni raha iliyoje katika taratibu zote za kushuhudia vipaji vikichipuka. Bonga Boli, Michael Were Mhusia, ikiwa sehemu za Kisumu, uwanja huu wa Moi, katika taratibu za kusubiri kuanza kwa shughuli babu kubwa kanda ya Ziwa, Safaricom Chapa Dimba mwaka 2023.